Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Naitwa Maria Alphonse. Ungana nami mpaka pale ambapo nitaenda kusema bye bye. Na kati ya habari ambazo nipo nazo siku ya leo ni pamoja na kundi la Wagner linaloisaidia Urusi Ukraine lamshikilia mwanajeshi wa Urusi kwa kumshambulia kwa risasi. Kundi la mamluki la Wagner linasema kuwa linamshikilia mwanajeshi wa jeshi la Urusi ambaye anadaiwa kulifyatulia risasi gari la Wagner nchini Ukraine. Katika video, afisa huyo amesema kuwa tukio hilo limetokea akiwa amelewa kwa sababu ya kutompenda Wagner. Alipoulizwa kwa nini hapendi kundi la Wagner, alijibu kuwa hajui. Hapo awali mkuu wa kundi hilo amesema jeshi la Urusi lilikuwa linachimbia mabomu kwenye barabara ambazo Wagner anazitumia kutokea katika mji wa Bakhmut. Kuna mvutano wa muda mrefu kati ya Wagner na jeshi la kawaida la Urusi, ingawa wote wako upande mmoja wa Urusi wakiikabili Ukraine. Mkuu wa kundi hilo chini ya kampuni binafsi ya kijeshi Yevgeny Prigozhin aliwakosoa vikali tena mara kadhaa maafisa wakuu wa ulinzi wa Urusi, akilalamikia mara kwa mara juu ya ukosefu wa silaha katika vita vya Bakhmut katika eneo la mashariki mwa Ukraine la Donetsk. Kundi la Wagner lililoongoza mapigano huko kwa upande wa Urusi katika vita ndefu ya umwagaji damu zaidi tangu kuanza kwa vita mwezi uliopita, ilidai kuwa ilichukua udhibiti kamili wa jiji hilo na imehamishia udhibiti kamili kwa jeshi rasmi la Urusi. Aidha, waziri mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo alisema serikali yake itachunguza na kufuatilia ufafanuzi kutoka kwa Ukraine kuhusiana na ripoti kwamba silaha zinazozalishwa nchini Ubelgiji zilitumiwa na wanajeshi wanaoiunga mkono Ukraine kupambana na wanajeshi wa Urusi kwenye mpaka wa magharibi mwa Urusi. Gazeti la Washington Post liliripoti mnamo Juni 3 kwamba wapiganaji wa kikosi cha kujitolea cha Urusi na jeshi la uhuru wa Urusi ambao wanapigana kuwaunga mkono Ukraine na kujipenyeza katika mkoa wa Belgorod mwishoni mwa Mei walitumia magari ya kivita yaliyotolewa na Marekani na Poland yakiwa na silaha za kutengenezwa Ubelgiji na Zench. Wizara yetu ya ulinzi na huduma zake za kijasusi zimeanzisha uchunguzi na wanaomba taarifa ili kubaini kilichotokea, De Croo alisema kwenye Radio 1 ya Ubelgiji. Silaha za Ulaya zinawasilishwa Ukraine katika sharti kwamba zitumike katika eneo la Ukraine ili kulinda eneo hili, na tunafanya udhibiti mkali kuhakikisha kuwa inakuwa hivyo, alisema maneno hayo. De Croo alikataa kutoa maoni yake kuhusu madhara yanayoweza kutokea iwapo ripoti hizi zitathibitishwa mahakama ya kijeshi ya ngome ya Tula. Urusi ilimhukumu mwanajeshi mmoja kifungo cha miaka 5 jela kwa kuondoka kambini bila ruhusa kama sehemu ya 5 ya kifungu cha 337 cha sheria ya jinai ya shirikisho la Urusi kinavyosema. Mahakama iliyoendeshwa kwenye kambi hiyo ya kijeshi na kuhudhuriwa zaidi ya wanajeshi 400 na makamanda wao wakuu baada ya kutangazwa kwa uamuzi huo wa mahakama iliyoendeshwa katika kambi hiyo ya kijeshi na kuhudhuriwa na zaidi ya wanajeshi 400 na makamanda wao wakuu. Baada ya kutangazwa kuwa uamuzi huo, mkuu wa mahakama hiyo alitoa hotuba kwa wanajeshi juu ya dhima ya uhadilifu kuwa uhalifu dhidi ya agizo la utumishi wa jeshi, kwa mujibu wa taarifa ya mahakama ya mkoa wa Tula. Inaelezwa kuwa hii sio mara ya kwanza katika mkoa wa Tula hukumu ya aina hiyo kutolewa. Mnamo April, mahakama hiyo hiyo ya kijeshi pia ilisikiliza kesi ya askari wa mkataba ambaye alihukumiwa kwa kutoroka kambini. Hukumu hiyo pia ilitangazwa katika kambi mbele ya makamanda wa kandarasi na kuhamasishwa. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye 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 bye. Naitwa Maria Alphonse, nikutakia wakati mwema. Ciao ciao.